Sadio Kanouté ameshindwa kuziconvert kwenye goli. Nafasi za wazi nne ameshindwa kuziconvert. Alikuwa kama side 10, mbele yake anacheza mtu wa mwisho Pa Omar Jobe, naye umeona ambapo leo alikuwa watu wote kwa wanafanyia marking yeye. Akifaa drivers wanamkaba yeye kwa sababu anajua ndio mchezaji hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini angalia namna ambavyo Clatous Chama ambapo alikuwa anacheza kwenye eneo lile kufaa driver, kulazimisha mipira kuingia kwenye box ili upate nafasi nyingi za kufunga. Leo ilikuwa ni shida. Wanafanya ile tunasema counter attack to place, wanaikabia Simba juu. Then eneo lao la kiungo likawa zuri kule kufanya transition, lakini pia winga zao zikawa bora, hasa huyu jamaa alikuwa kama shombe shombe fulani, alikuwa mzuri sana kwenye forward drivers, hasa kwenye mipira ya wide, ndipo hapo shida ilikuwa inatokea. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Geita, wamecheza mpira mzuri sana ambao umetufanya sisi nafasi ambazo tumezipata tushindwe kuzitumia vizuri, na tukapata nafasi moja ambayo tumetumia vyema na kuiconvert kwenye goli. Mwalimu Robertinho, mwalimu Abdelhak Benchikha, ustazi huyu, baada ya kuona shida iliyopo kwenye eneo la kiungo pamoja na kwenye eneo la mbele, akaamua kumtoa Pa Omar Jobe, akamuingiza Fred Michael ambaye ni mzuri kwenye kutulia na mipira, hasa ku make safe guard kwenye eneo la mwisho la ulinzi wa Geita Gold, na akaifanya defensive ya Geita Gold kubomoka au kuharibika mzuri, na hatimaye kukawa kuna space au mashimo ya kupitisha mipira na hatimaye kutengeneza chance ya kuweza kufanyaje kufunga. Umeona amemuingiza Luis Jose Miquissone baada ya kumtoa Chama ambaye anaweza kukimbia muda mrefu, anaweza kufanya running with ball, anaweza kufanya chance creation, na hatimaye na umeona kuna eneo ambalo amehudumu kuna eneo la kulia lilikuwa very threatening kwa upande wa Geita Gold, mashambulizi mengi yalikuwa yanaenda upande wao, na hatimaye ukaona pressure ilikuwa kubwa, wakalazimishwa pressure, cross ikapigwa katikati, watu wakaruka, ukaona Babacar Sarr akascore bonge moja ya goli. Wow, bonge moja ya goli ambalo amefunga Babacar Sarr leo hii, mechi yake ya kwanza anafunga NBC Premier League. Kuna watu wamesajiliwa kazi yao kumaliza chakula cha watu na hewa ya watu, hawafungi. Kuna jamaa mmoja ni baba yake ni kaka yake Baba Levo. Anapua pana, pua langu naingia mara 6 kwake. Kasajiliwa ni Mama Dumbi alichangamka. Mama Dumbi ambaye amenyoa ndevu. Amekuja kwa staili nyingine. Akawadanganya mimi ni mshambuliaji, kumbe ni beki. Hajafunga mpaka leo. Lakini centralized defensive midfielder, typical defensive midfielder, anaingia mipira yake 6, anakwenda kuscore bonge moja ya goli ambalo limetupa leo furaha wana Simba wa hapa Mwanza na kanda ya Ziwa.
Dokta, Simba imeonekana bado ina tatizo la mipira ya juu mpaka Shomari Kapombe ikaonekana kama anacheza inside 10 kwenye kipindi cha kwanza, anaingia katikati anapiga mipira mirefu kuelekea golini. Mpaka sasa hivi tuseme tatizo la mipira ya juu kwa Simba hususan kwenye eneo la mwisho bado ni tatizo.
Yes, of course bado tuna shida kwenye mipira ya juu, set piece. Zamani tulikuwa tunafungwa sana mipira ya juu hasa kwenye CAF Champions League kama unakumbuka. Ukiangalia mechi ya Wydad Casablanca tulifungwa set pieces kama unakumbuka. Ukiangalia msimu uliopita goli ambao tulifungwa na Wydad Casablanca tukatolewa kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali ilikuwa ni set piece wakati yupo Robertinho kama unakumbuka. The same to Al Ahly, magoli ambayo tulifungwa Benjamin Mkapa, set piece. Kwa hiyo tukawa na shida tactical kwenye kuzuia namna gani ambavyo tunaweza tukazuia hizo set piece, maana yake area balls, namna gani ya kuclear. Mwalimu tactical anafanya nini kwenye kuzuia au kumaki mpira ya juu? Lazima upate watu ambao wana height lakini wana fitness ya hali ya juu ambao wanaweza kuruka juu. Wanaweza kuruka juu wakati wanashambuliwa, wanafanywa pressing, unanielewa? Yes, kuna center back tuna Shemaun Fondo mwenye height ya 6.0, lakini pia tuna Kedi Wilson Juma mwenye height ya 6.4. Je, wanaruka juu? Lakini kuna kushoto tuna Shomari kulia tuna Shomari Kapombe mwenye height ya 5.8 foot hiyo, lakini pia tunaye Mohamed Hussein Zimbwe ana height ya 5.8. Ina maana sio mrefu sana, ambaye anaweza kuclear mipira juu, lakini anapokuwa eneo Kinonga pale Baka akipea na Kennedy Wilson Juma, unaona kuna center back pale mipira ya juu huwa haifiki kwa sababu ya height yao, rahisi kuruka na kuclear ile mipira. Lakini kuna eneo la kiungo katikati defensive area, uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma mwenye height ya 6.4 futi anaweza kuclear mpira ya juu, lakini ongezeko la Babacar Sarr kuzuia zile second balls, set balls kwenye eneo katikati ni rahisi kuzuia. Kama wakirudi nyuma kuengage kuzuia mipira ya kona au ya foul, tunakuwa hatuna shida, lakini otherwise tunakuwa tunapata shida kama tukikosa watu wa design hiyo ambao wanaweza kuruka juu kwa height kubwa kuweza kuclear mipira ya juu. Lakini pia tuna shida pia, pamoja na tuna shida kuzuia mipira ya juu, tulikuwa na shida pia kutumia nafasi za mipira ya juu, yani set piece, mipira ambayo imekufa. Leo ukiangalia tumepata kona kama 3 au 4 Tumeshindwa kuziconvert kwenda kwenye goli. Timu nzuri inaweza kutumia kona nne kupata magoli mawili au kona nne kupata goli moja. Hata foro ambazo tumepata tumeshindwa kuzitumia kwa ajili ya kufunga. Maana yake turudi darasani ambako ni pale Mo Simba Arena kwenye ground training, tukajifunza namna ya kuzuia set piece, mipira ya juu na namna ambavyo tutatumia foro vyema, kona vyema na set piece vizuri, ili ikitokea tunapata chance ya kupata namna ambavyo leo tumepata chance moja kwa mfano au chance tatu. Unajua wewe ukikutana na timu kubwa hauna garantia ya kupata chance za kufunga. Wenzetu wakipata chance moja ndio goli moja. Kwa hiyo tukipata chance ya set piece moja ndio kwetu ni goli, hiyo ni nafuu yetu. Kwa hiyo binafsi kujifunza, natumaini kikosi kitakuwa vizuri na tutarejea kwenye ubora ambao ule tunaotaka wanasemaji wa tawi la Simba VIPA. Tawi expensive kabisa Tanzania.
Sasa mbona umeanza kwa kujiproud kaka?
Ndio kweli hiyo, wasionajua watu. Ndio kweli mimi ni expensive sana.
Bwana, tumeliona pila la leo. Kwanza pila la leo tunalipa jina gani hiyo?
Ili pia leo ni pira Sapemwa.
Pemwa.
Safisha pendezesha Mwanza.
Umelionaje lakini?
Ni mchezo mzuri tactically ukiangalia Geita Gold walikuja kuna kitu hakitaka. Yes, defensively namna ambavyo walivyokuwa wanazuia kuna space, kuna mashimo kuanzia kwenye eneo la centralized defense midfielder kuja kwenye eneo la mwisho na maana yake eneo la mstari wa mwisho wa uzuiaji, very very compactness. Nimependa namna ambavyo walikuwa na nidhamu dhidi ya Simba. Walikuja wakijua Simba ni timu kubwa, walikuja wakijua Simba ni timu ambayo ukicheza nao lazima una discipline code ya hali ya juu. Wao ni mshukuru mwalimu Dennis Kitambi ambaye amekuja na mfumo huo, good approach ambayo amekuja nao leo ya kuipress Simba isinde utawala mpira ambao yeye imeuzoea. Hakuipa nafasi wachezaji wa Simba kucheza kukaa na mpira mguuni. Hiyo ni mbinu nzuri sana ambayo inakuzuia wewe kuondoka na hatari ambazo zinaweza kutokea muda wote. Wao wamefanikiwa Dennis Kitambi leo. Hata uliona wale ambao ni viungo wa nyambulifu, maana yake viungo washambuliaji wa klabu ya Simba, wanazungumzia Clatous Kreta Chota Chama ambaye alikuwa anatokea pesi ya kushoto pamoja na Sadio Kanouté ambaye alikuwa kwenye eneo kama side 10 kiungo. Ulikuwa unaona most of the time walikuwa wapewe nafasi ya kumiliki mpira, maana yake hatari yao wakimiliki mpira ilikuwa inajulikana kwa upande wa Kagera, kwa Geita Gold, unaelewa. Na hata walipokuwa wakidrive, wakifanya drivers zile force kupitia flanks kushoto na kulia, maana yake kumtumia Kibu Denis ambaye ana nguvu kwenye upande wa kulia au Chama kwenye upande wa kushoto, walikuwa wakifika kwenye eneo la 14 zone, eneo la 14 pale katikati, ama eneo hatari, walikuwa hawawezi kudeliver more, maana yake walikuwa hawawezi kufanya good finishing kutokana na aina ambayo compactness walikuwa wanatengeneza kwenye eneo la nyuma, hasa center back wao wale wawili, namna ambavyo walikuwa wanafanya bob blocks kuzuia mpira, lakini pia man to man marking. Ni wape pongezi, wamejitahidi. Otherwise leo unaona nafasi ambazo tumepata chance 7. First half tumepata nafasi 4 ambazo Saido.